A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, anasema hatukukutuma ewe Mtume Muhammad isipokuwa Allah tabaraka wa taala amekutuma ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam upate kuwa ni rehma kwa walimwengu wote kwa ujumla wao. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea katika silsila ya darsa zetu za kullu muslimin tabib, ya kwamba kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga. Tunda hili ni tunda bora sana. Tunda hili limeelezwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam na ubora wake katika afya na maisha ya binadamu na utendaji wake uliokuwa bora katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika na namna gani basi binadamu wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Toka karne ya saba amefundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ukimsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at'imu sibyanakum rumana fa innahu asra'u lishababikum. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, yani walisheni watoto wenu tunda la komamanga, fa innahu asra'u lishababikum, kwa sababu tunda hili litawafanya watoto hao kupata makuzi yaliokuwa mazuri, kukua vizuri bila kudumaa katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo watoto inatakiwa tuwalishe sana tunda hili la komamanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa tarkibu tahlili li thamarati ruman, ni namna gani utaratibu wa mambo au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka kama hazina ndani ya tunda hili la komamanga, ili tuone namna gani tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kuwa ni msaada tosha kabisa kwa mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali, bihurmatillahi tabaraka wa taala. Tunasema yahtawi asiru ruman ala sukari lmantul wa ghayruhu min assukriyat kama yahtawi ala nisbatin aliyatin min ansari lhadid. Tunasema ewe ndugu yangu ya kwamba tunda hili la komamanga, iwapo kama utatengeneza juisi yake, juisi ya tunda la komamanga, basi ndani yake limehifadhi kiwango cha sukari inaitwa sukarul mantul, ambayo ni mujarrab, ni muhimu sana katika kutengeneza afya katika mwili wa mwanadamu. Lakini wa ghairuhum min asukriyat, kadhalika tunda hili lina aina kadha wa kadha za sukari katika tunda hili, kama yahtawi ala nisbatin aliyatin min ansari alhadid, kama jinsi ambavyo ilivyo tunda hili kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala amelijalia ndani yake tunda hili lina maadini ya chuma. Sasa hapa nataka kidogo tuende tukatazame maadini ya chuma na utendaji wake na kazi yake katika mwili wa mwanadamu, ndipo tuje tuone tunda hili ubora wake na kwa nini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akatuelekeza kupitia tunda hili tuwalishe watoto na tulitumie wenyewe katika hali ya kujiondoshea athari na mashaka na maradhi ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunaposema alhadid, chuma au maadini ya chuma, min alanasiri dharuriyati lijismi linsan, ni katika maadini yalokuwa bora mno tena muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Haithu innahu yadkhulu fi takwini subghati alhamrai almukawwanati lidam, kwa sababu ndani ya maadini au maadini haya ya chuma yanaingia moja kwa moja katika tarkibati zingine, na hivyo kutengeneza subghatul hamra, kwa maana kutengeneza zile red blood cell, kwa maana sel nyekundu za damu. Katika hali ya namna hiyo, kadhalika maadini ya chuma huingia katika vitu anaita hemoglobin, ambayo kazi ya alladhi yunaqilu al-oxygena min ar-ri'ati ila ansijati al-jismi al-mukhtalifa, ambayo kazi yake ni kuhakikisha inachukua hewa safi, kwa maana hewa ya oxygen na kadhalika, kuipeleka moja kwa moja katika kutoa katika mapafu ya huyu mwanadamu na kuipeleka katika jismi, kwa maana katika ansijati jismi, katika zile organs na tishu zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, tena katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pili, moja katika kazi za msingi ihtiraqu almawadi alghidhaiya. Lakini kadhalika maadini haya ya chuma yana kazi nyingine ya msingi mno kwa lengo la kuunguza baadhi ya mawadi alghidhaiya, baadhi ya protini ambazo hazihitajiki kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Litaulidi alhararati lazimati lijismi linsan, na hivyo kazi yake ni kwa ajili ya kuzalisha kiwango cha joto linalopatikana katika mwili wa mwanadamu. Yaani ukiona mwili wako unatengeneza kiwango cha joto na wewe kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa, basi maadini ya chuma pamoja na tarakibin ukhra tayari zimefanya kazi zake, ndipo wewe mwanadamu hapo ulipo unaona mwili wako unapata joto kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kama anna alhadida, kama jinsi ambavyo maadini haya ya chuma yadkhulu fi tarkibi alkathiri min ajzai aljismi, huambatana na baadhi ya vitu kadha wa kadha katika mwili wa mwanadamu na katika maeneo tofauti tofauti katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini wayalabu doran hamman fi numui wal ifrazat, lakini kadhalika maadini haya ya chuma yanapoungana pamoja na vitu vingine, kadhalika huingia au yana mzunguko maalumu mno katika sala zima la kutengeneza mifupa na hata kutengeneza yale asili ya maji maji yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo damu pamoja na baadhi ya enzymes pamoja na zile luab na mfano wa vitu hivyo na hormones kadha wa kadha. Basi kadhalika maadini haya ya chuma nayo yakiambatana na baadhi ya tarakibu zingine yana nafasi kubwa kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ya namna hiyo. Hivyo ndugu zangu, hapa nataka tukatazame nuksanuhu fil jismi yusabbibu faqra dam, iwapo kama maadini ya chuma yatapungua katika mwili wa mwanadamu, basi hali hii inaweza ikamsababisha mwanadamu akapata al-amradhu al-anemia, maanake faqru dam, maradhi ya kuwa na tabia ya kupungukiwa sana na damu mara kwa mara. Allah tabaraka wa taala ameyaweka maadini haya ya chuma katika tunda la ruman, tunda la komamanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, at'imu sibyanakum rumana fa innahu asra'u lishababikum, walisheni sana watoto wenu matunda haya ya komamanga kwa sababu huwafanya wakakuwa katika makuzi mazuri, mifupa yao ikawa mizuri, ikawa strong, lakini kadhalika hata mfumo wa damu yao ukawa unakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini wa min aljadiri bidhikri, katika jambo ambalo linaloshangaza mno, anna tifla alwalida, ya kwamba mtoto mchanga ambaye alozaliwa hivi karibuni, la yakhudhu alhadida liadami wujudihi fi halibi lummi, huyu mtoto mara kadhaa anakuwa hana maadini ya chuma, yani hatumii vyakula vyenye maadini ya chuma kwa sababu maziwa ya mama yake ni maziwa ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyajalia hayana maadini ya chuma. Huyu mtoto alozaliwa, mtoto mchanga anaponyonya katika maziwa ya mama yake hachukui maadini ya chuma kwa sababu ndani ya maziwa ya mama hayana maadini ya chuma, kitu kinachoshangaza katika hali ya namna hiyo. Walidhalik, kwa hali hiyo sasa, ndugu yangu, tunakwambia fa inna min ni'mati lkhaliqi, katika neema ya Allah tabaraka wa taala kwa mtoto huyo aliozaliwa, anna tifla yulad waladaihi kimyatun min alhadid, ya kwamba mtoto mchanga anapozaliwa basi huzaliwa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu tayari amemwekea mtoto huyu kiwango cha maadini ya chuma katika mwili wake, almukhzinat fil jismi, iliyowekwa kama hazina katika mwili wake, wallati takfihi liiddat ashhuri, ambayo maadini haya yanamtosha mtoto huyu kwa idadi ya miezi kadhaa, ila hini an yastatia alhusula ala alhadid min aghdhiyati alkharijia, Mpaka pale ambapo mtoto huyu anapofikia sasa ana uwezo wa kuanza kula vyakula, ndipo ataanza kuweka maadini ya chuma kupitia katika vyakula anavyokula, bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tukatazame awaridhu naqsi alhadid, viashiria vya mtu aliopungukiwa na maadini ya chuma, ili tuone tukaone ubora wa kutumia tunda hili ili mambo yaende katika mustawa na hali yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema kwa mtu ambaye mwili wake umepunguza kiwango cha maadini ya chuma, moja katika hayo kuna vitu vinavyoitwa naqsun wa dhufu dam, maana yani kupungua mwili wake mara kwa mara. Lakini kadhalika utamuona mwanadamu huyu hata vile vile na damu yake inakuwa inapungua siku baada ya siku. Ukiona katika hali ya namna hii, inawezekana ndugu yangu huyu amesibiwa na athari ya kupungua maadini ya chuma katika mwili wake katika hali kama hizo. Lakini kadhalika vile vile kad yuaddi ila amradhin waiyatin qalbiyya, iwapo kama huyu mwanadamu maadini ya chuma yatapungua, ina uwezekano vile vile wa kumsababishia mwanadamu huyu kupata maradhi ya moyo, akawa ni mtu mwenye maradhi ya moyo. Lakini kadhalika vile vile iwapo huyu mwanadamu kama mwili wake utapunguza maadini ya chuma, inawezekana akapata mashakilun hadhamiyatun wa imsak, akapata na matatizo ya suala zima la umeng'enyaji wa chakula, ndio kaona mtu hapati choo na mfano wa hayo. Inawezekana tu ni kwa sababu ya mtu huyu amepungukiwa na maadini ya chuma. Allah tabaraka wa taala anatuelekeza kupitia katika tunda hili ambalo watu lau kama watalitumia litawanusuru dhidi ya mambo mazito na makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tunakwambia ndugu yangu, watahtawi alqishratu alkharijiyya lithamarati ala hamdhi tani. Tunakwambia ewe ndugu zangu, na tunda hili la komamanga Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inayoitwa tannic acid, ambayo ni muhimu sana katika afya na maisha ya binadamu katika utendaji wake. Wa hiya maddatun qabidatun kama annaha tujadu aidan fi ajzai thamara, lakini kadhalika nayo ni madda, ni aina fulani ya maadini muhimu mno ambayo kazi yake vile vile ni kumfanya mwanadamu kuwa katika hali bora, katika afya bora na katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa. Hili ni tunda la komamanga ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama anawahusia waumini walitumie tunda hili, na anawahusia vile vile walitumie tunda hili kwa kuwapa juisi yake watoto wadogo, ili wawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa bihurmatillahi tabaraka wa taala. Kama yahtawi al-asir ala nafsi hadhihi almadda alqabida wa yadkhul fi tarqibi kushuri judhuri ar-ruman qalwidati thalath. Lakini kama jinsi ambavyo tunasema tunda hili au juisi ya tunda hili la ruman, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amelijalia lina maadini kadha wa kadha, na ndani yake vile vile kuna vitu vinavyoitwa qalwidati thalath ambazo zinapatikana ndani yake. Kuna vitu wanaita peletrin, kuna vitu wanaita al-isopeletrin wal mathilo isopeletrin. Hizi zote zinapatikana katika tunda hili la komamanga. Watushakilu hadhihi alqalwidat binisbati 3 ila 4%, na kadhalika inafika hizi qalwidati thalath kwa asilimia 3 mpaka asilimia 4, idafa ila anna hunaka qalwid yushakilu hawali. Kadhalika vile vile kuna aina ya qalwid moja ambayo hii inafikia katika takriban asilimia 1.5, yusama albasido peletrin, ambayo hii kazi yake wa hadhi al-akhir bil lawri alqiwam, na hii mara nyingi inakaa chini kabisa katika juisi ile ya tunda hili la arruman, tunda la komamanga. Ndio maana unapotengeneza juisi ya tunda la komamanga na ukataka kuitumia kwa faida, basi tikisa kwanza ili zile qalwidi thalath zichanganyike vizuri, alafu ndipo unakunywa ile juisi ya tunda la komamanga. Utajiweka vizuri kabisa katika afya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa sababu tumeona tunda hili na maadini ya chuma na lina tarakibin ukhra. Katika hali ya namna hiyo tunasema wadhalika, hali hiyo sasa tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kumnusuru mwanadamu, hasa dudatul wahida, ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida. Katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Ni mdudu hatari sana huyu. Iwapo kama atakuwa katika mwili wa mwanadamu, anaweza kusababishia mwanadamu athari kubwa, na hata wakati mwingine kusababishia vidonda vya tumbo. Katika hali hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuwekea matibabu katika tunda la ruman dhidi ya mashakili kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Wadhalik, kwa hali hiyo, biistikhdami mughli qushuri aljudhur, Iwapo kama mtu atachukua yale maganda yale ya komamanga, kisha yale maganda yakachemshwa vizuri, alafu mtu akatumia kwa kunywa, yana uwezo mzuri wa kumua tenia signata aldudatul wahida, yani tenia signata ana uwezo wa kuuawa na kuondoshwa katika mwili wa mwanadamu, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa bihurmati llahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, linaweza likachukuliwa tunda na mbegu zake zikakaushwa vizuri kabisa, alafu tustakhdam fi halat dizintaria wal ishal. Lakini kadhalika hutumika vile vile kwa mtu mwenye maradhi ya dizintaria wal ishali na kuharisha sana. Tunapoongelea maradhi ya dizintaria ni maradhi ya aina gani? Hapa ndipo naomba ndugu yangu tuende sambamba ili uyafahamu maradhi haya, uone ubora wa tunda hili namna linavyoweza kunusuru dhidi ya athari hizo bihurmati llahi tabaraka wa taala. Dizintaria ni maradhi ya aina gani? Tunasema yuaddi ila ishalin shadidin yahtawi ala dami wal makhat. Kadhalika vile vile maradhi ya dizintaria ni katika maradhi ambayo yanamsababisha huyu mwanadamu kuharisha sana, lakini yahtawi ala dami wal makhat, lakini kule kuharisha kwake, yani kile kinyesi kitachotoka kitaambatana na damu na mfano wa vitu vinavyoitwa al makhat, kama vile nyuzi nyuzi fulani katika hali za namna fil baraz maa huma wa alam, lakini hii itaambatana na homa kali pamoja na maumivu makali fil batni, katika tumbo la huyu mwanadamu, wa zahir, na huyu mwanadamu ndipo atakuwa anakwenda haja yenye damu, yanaitwa amradhu dizintaria. Kwa hali hii sasa, iwapo kama huyu mwanadamu atatumia tunda la komamanga, basi kadhalika lina uwezo mzuri mno wa kumnusuru na kumuondoshea huyu mwanadamu amradhu dizintaria, maradhi ya maumivu makali kabisa ya tumbo yaliyoambatana na kuharisha damu katika hali za namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala humjalia mwanadamu kuwa katika hali ifue iliyokuwa nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Vile vile arruman, tunda hili la komamanga, tunasema watujannib athara sam, tunda hili la komamanga lina uwezo mzuri mno wa kumuondoshea mwanadamu kutokana na athari ya sumu, yani sumu inawezekana zikamuondoka mwanadamu. Limughli qushuri ruman waljudhr wa tudaf ilayhi mawadin taninia. Kadhalika vile vile inapochukuliwa yale maganda ya komamanga, kadhalika yakachemshwa vizuri, ikapatikana ile juisi yake, kisha mtu akatumia kwa kunywa, basi ukata sumu katika mwili wa mwanadamu na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa bihurmati llahi tabaraka wa taala. Waqala Dr. Mira awal man nabaha al-atba al-faransiyin ila faidati ar-ruman fi tardi sharriti. Akasoma doktor, akasema doktor anaitwa Mirat ambaye ni awal man nabaha al-atba al-faransiyin, ndio mmoja katika madaktari waliowazindua na kuwafahamisha madaktari wa Kifaransa ila faidati ruman fi tardi shariti, katika faida ya tunda la komamanga katika kuondosha mdudu huyu hatari anaitwa Tenia signata katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa katika hali ya afya biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa azharu ruman, na maua yale ya tunda la komamanga, qabida tuti afdala nataji fi ilaji lishali lmuzmin wassayalan labyad min almahbali wannazif. Na maua yale ya tunda la komamanga, maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana kwa muda mrefu. Lakini wasayalani alabyad, hata wale kina mama wanaotokwa na maji maji meupe katika sehemu zao za siri, lakini wanazif, na hata kwa wale kina mama wanaokwenda ada au wanaokwenda hedhi kupita kiasi, yale maua yaliyotokana na mti huu wa komamanga yana nafasi nzuri sana kuwafanya kina mama kuwa katika mustawa na hali yao biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga vile vile taridatu lil askaris, ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuhusia sana tunda hili tuwalishe watoto zetu ili waweze kupata nataij, waweze kupata afya ya kutosha bihurmatillahi tabaraka wa taala. Tunasema alistikhdamu at-tibia lithamarati ruman, matumizi ya kidaktari na kitiba katika tunda hili la komamanga, ili tuone namna tunavyoweza kuwa vizuri kupitia tunda hili lilokuwa bora kabisa na lilokuwa zuri kabisa na lenye manafaa makubwa katika afya na maisha ya binadamu.
Imefanyiwa tafiti na kujulikana lihtiwai rumani ala nisbatin kabirat min ansari alhadid, ya kwamba tunda hili la komamanga limeonekana ndani yake lina kiwango kikubwa sana cha madini ya chuma. Kwa hali hiyo basi, tunda hili lina nafasi nzuri mno kumnusuru na kumwondoshea maradhi na mashaka ya mtu mwenye tatizo la kukauka sana na damu mara kwa mara. Yani mtu mwenye tatizo la kuwa anakauka sana na damu, maradhi ya anemia haya, kwa maana anakaukiwa sana na damu mara kwa mara, anahusiwa sana mtu huyu kutumia sana tunda la komamanga ili kujiweka vizuri katika hali ya afya yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika kwa kupatikana maadini haya ya chuma pia hutengenezwa hemoglobin allati tahmilu al-oxygena, ambayo hubeba hewa safi ya oxygen ila ansijati aljismi almukhtalifa, kupeleka katika organs zote na tishu zote na mwina na viungo vyote katika mwili wa mwanadamu. Ndipo mwanadamu atajiona yupo katika hali ya afya, atajiona yupo katika hali ya ubora wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at'imu sibyanakum ar-rumana fa innahu asra'u lishababikum, walisheni sana watoto wenu matunda haya ya komamanga, huwafanya mifupa yao kuwa strong, lakini kadhalika huwafanya wakakuwa kwa makuzi mazuri kabisa, wasidumae, wakawa katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini imeonekana katika hali hiyo? Tunasema nadharan, kimtazamo na tafiti zilizofanyika zimeonekana ihtiwai ruman bikuthrati ala hamdi tanic, imeonekana tunda hili la komamanga Allah tabaraka wa taala amelijalia ndani yake lina asidi inaitwa tannic acid, wa hiya maddatun dhatin khasiyya qabida fa innahu yustakhdam fi halati alatiya. Kwa kuwepo kwa asidi hii katika tunda la komamanga, basi kadhalika tunda hili huwa linatumika katika maradhi na utaratibu ufuatao. Tunda hili la ruman lina uwezo wa kutumika kanuqatu lilanfi, kwa kudondoshea ile juisi yake katika sehemu ya pua la mwanadamu, haithu yusaidu ala inqibadi alawiyati ad-damawiyati walghisha almubtin lilanfi, kiasi ambacho lau kama utadondoshea matone kadhaa katika tundu la pua la huyu mwanadamu, kwanza hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi, lakini kadhalika vile vile humfanya mwanadamu kuwa katika hali bora na kuvuta hewa iliyokuwa safi na salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wabidhalik, na kwa hali hiyo, kwa kuonekana tunda hili lina hamid tani, kwa maana tannic acid, vile vile yusaidu ala fathi al-anf, lina uwezo wa kufungua pua za mwanadamu fi halati insidadiha, pale pua zinapokuwa zimeziba, mithlu halati zukami wa rashi, kwa mtu anapopata maradhi ya mafua. Lakini na rashi maana yake ni kutokwa na maji maji, sio kamasi, inakuwa ni maji yanatoka puani, yani mepesi sana. Wengine wanasema ni kamasi, lakini nyepesi sana, inakuwa ni kama maji, ndo rashi hizo. Kadhalika ina uwezo mzuri wa kumnusuru mwanadamu katika hali namna hiyo, na kwa kuwa tunda hili lina hamid tanic, kwa maana lina tannic acid, pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Yani kama mwanadamu ana muwasho katika koo yake, basi pia tunda hili lina nafasi nzuri mno la kumuondoshea mwanadamu muwasho katika koo yake, hivyo mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama aljinnar, ama vitu vinavyoitwa jilnar alladhi yutlaqu ala zahari ruman, ambayo kadhalika hupatikana katika maua ya tunda la komamanga, fa inna mughliyahu yufidu fi ilaji litha. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumuondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa kweli tunasema hadu nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ni dawa, na yoyote atakaofuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, bila shaka mtu huyo anajihakikishia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Istakhrij maddat faala taridat lididan, ina uwezekano vile vile kuua baadhi ya bakteria katika mwili wa mwanadamu, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Yanapochukuliwa maganda ya ruman, kwa maana maganda ya komamanga, Binisbatin, kwa kiwango cha takriban gramu 60, alafu ikachemshwa katika lita ya maji kwa kiasi cha muda wa robo saa tu. Kisha baada ya hapo, wa idha shuriba minhu, mtu akanywa sasa mchanganyo huyu au mchemsho huyu, fi kulli sabahin, kila nyakati za asubuhi, asqata duda alwahida, basi ina nafasi kubwa kabisa ya kumua tenia signata asharitia. Wa nansah biistikhdami shurbat musahali maa, lakini vile vile hii itakwenda sambamba na mtu atakwenda haja ili kutoa vijidudu hatari katika mwili wake. Ikhwani, ndugu zangu, hapa ndipo ninapokwenda sasa kumalizia tunda la komamanga, Khawasu Ruman al-Ilaji. Khawas ar-Ruman al-Ilaji, aina ya matumizi ya tunda hili la komamanga katika sala la matibabu. Sikiliza nini kinachofuata. Nasema manu al-fusul hubbi ar-ruman al-hamid. Iwapo kama mtu atachukua zile punje za tunda la komamanga lililokuwa bichi ambalo bado halijaiva, kadhalika kisha zikakaushwa katika jua, wajufifa fi shams, ikakaushwa juani, waduqa, alafu zikasagwa, wadhurra ala taam, alafu unga wake ukaweka juu ya chakula ulichoandaa, au tubikha mahu, au ikapikwa pamoja na chakula ulichoandaa. Mana alfusul min an tasila ila almaidati wal am'a, basi huziwia gesi na vile vile huziwia asidi ambayo inaweza kuleta athari katika sehemu ya utumbo mdogo, au gesi na ambayo inaweza kuleta athari katika sehemu ya utumbo mpana. Yani ewe ndugu yangu, ukichukua komamanga bichi, ukachukua zile mbegu zake za komamanga ukazikausha katika jua, alafu ukazisaga zikawa unga, alafu kila chakula unachopika ukawa unaweka unamiminia juu yake, au unapika pamoja na chakula unachopika, alafu ukawa unatumia chakula hicho, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu. Lakini pili, huondosha asidi, hupunguza kiwango cha asidi yenye madhara katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana, humfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Yamesemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7. Tafiti zinabaini ukweli na uhalisia katika yanayosemwa na yaliyosemwa na Bwana Mtume katika zama za sasa. Ndio maana tunasema hadiyu nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa, na yoyote atakayefanya jitihada za maksudi kufuata utaratibu na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, huyo amejipatia ponyo biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunasema idha nuqiya fi ma'i almatar, iwapo kama itachukuliwa mbegu za hii komamanga zikakaushwa, alafu kadhalika zikasagwa vizuri, alafu yakachukuliwa maji ya mvua, mtu akachanganya katika maji ya mvua alafu akanywa, na anasema naqa min man kana yanfuthu dam, basi itamnusuru kwa mtu ambaye mwenye tatizo la kutokwa sana na damu. Kuna mtu anatokwa sana na damu puani, hii ina nafasi nzuri ya kumnusuru na kumwondoshea hali hiyo. Kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, hii ina nafasi nzuri kabisa ya kuwanusuru na kuwafanya kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Kuna istirsalul baul pia, kuna mtu ambaye anakojoa kwa dhiki sana, kwa shida, mkojo unatoka kwa tabu kabisa. Iwapo kama itakaushwa tu mbegu hizi za tunda la komamanga katika jua na zikasagwa vizuri, alafu kadhalika zikachemshwa vizuri, kwa mtu ambaye tayari mkojo wake unakuwa unamtoka bila utaratibu maalum, ndio inaitwa istirsalul baul, maana kutokwa mkojo bila utaratibu maalum. Basi hii ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, bila shaka sasa nafikiri sasa unauona ubora wa tunda hili la Ar-Ruman, kwa maana tunda la komamanga na fadhila zake ambazo Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake. Kwa kweli haya ni kwa uchache tu, bila shaka usikose kufuatilia darsa zetu. Tutaendelea tena hapa tulipoishia katika kuliona ubora wa tunda la komamanga, na pia tutaendelea katika matunda mengine na matibabu mengine, bila kukosa vile vile kufuatilia darsa zetu maalum dhidi ya maradhi ya kishetani na maradhi ya kibiology na namna ya kujitibia mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah, bila shaka katika siku ya leo nitaishia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.